Atakafahamu kwamba hichi ni kipindi huyu mtoto wangu yuakipitia, na si kipindi rahisi, ni kipindi kizito, kwa sababu ubongo wake bado haujakomaa kuweza kufikiria yaliyo na busara na yaliyo na faida na yaliyo na maendeleo. Kwa hivyo huyu mtoto ndiye mtoto anayehitaji usaidizi zaidi kuliko yule mtoto mdogo kabisa, kwa sababu anatakikana kuelekezwa ni vipi fikra zake, ile thinking yake yatakikana iendelee katika maisha yake. Kwa hivyo ikiwa yule mzazi atakubali kwamba hili ni wingu linapita tu, halikuja kukaa milele, itakuwa rahisi kuchukulia yale ambayo yatakafanyika katika kipindi kama kile. Na yule mtoto pia akiangalia ile mabadiliko yake ambayo yanamfanya uncomfortable, si mabadiliko ya kubaki pale, ni mabadiliko yatamalizika na baadaye atakuwa katika kipindi kingine, pia yeye ataweza kuyabeba. Kwa hivyo ile thinking has to be time based ya yule mtoto, na mzazi pia awe atafikiria kulingana na kile kipindi kifupi cha huyu mtoto anapoingia. Shida kubwa, Mariam, ni kwamba wazazi wanafikiria teenager ni mtoto mkubwa, na ndio maana watu ukizungumza nao atakwambia nina watoto wakubwa wawili na mmoja mdogo. Na watoto wakubwa wawili, kulingana na wao yule teenager ni mtoto mkubwa na hao wengine ni wadogo.
Na mmoja ni oh, eh. Wadogo.
Lakini teenager si mtoto mdogo, ni mtu mzima mdogo, si mtoto mdogo, si mtoto mkubwa.
Ah, si mtoto mkubwa.
Ni mtu mzima mdogo. Inaitwa early adulthood, haitwi late childhood.
Ali ah, Late childhood ni wale ambao wako 10 to 10, 12, yeah.
Late childhood ni between 8 to 12. Sasa ile ni late childhood.
Ah.
Sasa sisi makosa tunayofanya ni kwamba huyu ambaye ameshaingia 13 bado tunamuita mtoto mkubwa, na ili hali si mtoto tena.
Mkubwa.
Kuna wengine wakiingia 13 tayari wanapata baligh. Wanaanza mapema. 14, 15 mtu tayari anaweza kuwa baba, mtu tayari anaweza kuwa mama.
Ashabaleka.
Sasa utamuhitaji mtu ambaye ana uwezo wa kuwa mama na kuwa baba umuite mtoto?
Na mtoto mkubwa
Na mtoto wangu mmoja ni mkubwa.
na
Si mtoto mkubwa, ni mtu mzima mdogo.
mdogo.
Sasa ikiwa mzazi atamwangalia yule teenager kama mtu mzima mdogo, atampa respect ya utu uzima udogo, badala ya kumwangalia kama mtoto mkubwa, basi atakuwa anamchukulia tu kama mtoto wa kawaida.
Ah. Ah. Mtoto mkubwa. Na
Sasa hii inamconfuse yule teenager, hajui sasa ni kwa utoto ama nishaanza kuingia katika utu uzimani.
oh, sasa hajui niko kwenye utoto ama utu uzima.
Sasa wengine wanaenda into silence, they don't even want to ask. Sasa inawakula ndani kwa ndani. Wengine they are bold enough, watajibu waseme mimi si mtoto tena, mama acha kuniita mtoto, baba mimi si mtoto tena, usiniite mtoto.
Mtoto.
Lakini ni nadra kupata kama hiyo. Alafu hawa teenagers, ili kuwafanya wawe itakuwa ni rahisi kucommunicate na wao, lazima uwe excite about their growth. You make them feel good that they are now growing. Wanatoka katika utoto wanaingia katika utu uzima.
Wanaingia kwenye
But if you insist on controlling them, wasije appreciate ile stage ambayo wapo, basi kuwaongoza inakuwa shida sana. Na ndio maana communication yao is very special. Huwezi kumlinganisha mtoto wa miaka 6, 5, 8 na mtoto ambaye yuko miaka 13. Sasa umpatie ile excitement kwamba mashallah alhamdulillah, karibuni hapa tutapokea maneno hapa. Sasa ile binti anajua kumbe mimi si mtoto tena.
Si mtoto tena.
Alhamdulillah, karibuni hapa mimi nitakuwa babu. Sasa ile kijana anaona lo, kumbe mimi sasa niko tayari karibuni nitapewa majukumu ya kuwa mtu mzima na sio mtoto tena.
Mtoto tena.
Karibuni hapa tutaletewa madigrii hapa ndani ya nyumba. Karibuni hapa tutakuwa na mapato zaidi ya moja, kwa sababu sasa kutakuwa wengi ambao wanafanya kazi, kwa sababu wanaingia katika hali ya utu uzima.
Yeah.
Sasa unawa excite kwamba ile stage si mbaya, ile stage ni very important kwa mtoto ili kusudi awe atafungamana na mambo ya kiutu uzima, na ndio hiyo itamsaidia yule mtoto kutoka katika ule utoto ambao labda hauna excitement sana katika maisha yao. Ukitaka leo kweli Mariam, sisi tukiwa watoto huwa tunakimbilia kuwa watu wazima. Alafu tukiwa watu wazima tunasema subhanallah, nishakuwa mzee.
Kweli.
Sasa watamani tena urudi utotoni na hawezi tena.
Utoto
Na ulipokuwa utotoni ulikuwa wafanya kila kitu, kila bidii, kila juhudi Ili ufanye yale mambo ya watu wazima wanafanya.
cha watu wazima. Wanafanya.
Sasa ukifikia kile kipindi sasa majukumu yamesimama mbele yako, sasa wewe ushakuwa mtu mzima, sasa unataka kutoroka, ukisema mi bado ni mtoto bwana. Mwingine anakwambia mimi wajua kitambulisho changu kilikoseka. Yule mwanasiasa alipokuwa pale mtaani alitupatia vitambulisho kabla ya wakati wetu ili tumpigie kura.
Alitubeba. Kabla ya wakati. Kura.
Ushakuwa mzee, unakubali, kubali wewe umeshakuwa mzee, wewe si mtoto tena.